Kubuni na kuanzisha miradi mbalimbali kwa lengo la kuinuana kiuchumi na kuhakikisha mwanakikundi amejikwamua kiuchumi. Kudumisha mshikamano, upendo na amani kwa wanakikundi pamoja na jamii inayokizunguka kikundi. Kikundi chetu kina mradi wa biashara ya usafirishaji ambapo hadi sasa kikundi kina bodaboda, yani pikipiki mbili, na kinaendelea kuongeza bajaji 6 zenye thamani ya shilingi milioni 65. Hadi sasa kikundi kimefanikiwa kununua bajaji moja yenye thamani ya shilingi milioni 13 kupitia fedha za kikundi. Kikundi chetu kimeamua kuandaa sherehe ya harambee ili kupata sapoti kutoka kwa wageni waalikwa pamoja na wanachama kwa ujumla ili tufanikishe kupata kiasi cha shilingi milioni 65 ili tuweze kununua bajaji 5. Kwa hiyo tunaomba mchango wenu wa dhati ili tuweze kufanikisha lengo letu ambalo litasaidia kutoa ajira kwa vijana na kuwawezesha wanakikundi kujikwamua kiuchumi kwa wanachama. Shughuli za kikundi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikundi kinashughulika na kusaidiana katika shida na raha, pia kutoa huduma kwa wagonjwa, vifo na majanga mbalimbali. Pia kinahusika na utoaji wa ada na faini zitokanazo na makosa mbalimbali kwa mujibu wa katiba. Hata hivyo, toka tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2024 kikundi kimeshiriki kutembelea wagonjwa 6 na kimeshiriki katika msiba mmoja, pia kimehudhuria katika sherehe 2. Mafanikio ya kikundi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi cha miaka 3 kikundi kimefanikiwa kununua pikipiki 2 na bajaji moja na kuwapa wanachama ajira kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi na kuingizia kikundi kipato. Na hata hivyo, kikundi kimefanikiwa kukusanya jumla ya shilingi milioni 20 ndani ya mzunguko mzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi cha miaka 3 kikundi kimefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 42 ambazo zimetumika kununua pikipiki 2 na bajaji moja. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, uongozi wa kikundi cha Umoja wa Vijana Kabungo C pamoja na wanakikundi wote kwa ujumla tunakutakia afya njema mama yetu Mheshimiwa Amina Nasoro Makilagi, mkuu wa wilaya ya Nyamagana, katika shughuli zako za ujenzi wa taifa, na kazi iendelee.
Siku hii ya leo tunafurahi kwa sababu tumekuwa na viongozi mbalimbali, lakini tukiwa tunaongozwa na mheshimiwa wetu, mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya Anna Makilagi, tumekuwa naye katika siku hii ya leo kuja kuungana pamoja na sisi. Vile vile mtazamo wetu ni kuhakikisha ya kwamba au ni kutarajia ya kwamba serikali inakuwa pamoja na sisi bega kwa bega katika ushauri, katika mchango wa mawazo mbalimbali, katika swala la kiuchumi, ili kusudi tuweze kukua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Vile vile tuna miradi mbalimbali ndani ya kikundi chetu. Mfano, tuna vyombo vya usafirishaji maarufu kama bodaboda, lakini pia tuna bajaji moja, ila hizo hazitoshi. Ndio maana tunatamani tuweze kuongeza hata vyombo vingine vya usafiri au kuweza kutanua miradi mbalimbali ili kusudi iweze kutufanya tukue kutoka sehemu moja hadi nyingine, tutoke sehemu hii tulipo kwenda sehemu nyingine. Nadhani ya kwamba serikali sasa, tunaomba serikali iweze kutushika mkono kwa njia mbalimbali, kwa nyanja za kila namna, ili kusudi tuweze kupata uwezekano na namna ya kuweza kujikwamua kiuchumi kutoka mahali tulipokwenda sehemu nyingine.
Hiki kilianzishwa mwaka 2013 Lakini mimi nimejiunga na kikundi hiki mwaka 2020 na mpaka sasa hivi nina miaka 4 kwenye hiki kikundi, naenda mwaka wa 5, na nilisukumwa kujiunga na kikundi hiki kwa sababu ni kikundi cha vijana, pia ni vijana wanaojitafuta kimaisha, lakini pia hata mimi pia napenda sana vijana wanaojitafuta kimaisha. Nikaamua kujiunga na kikundi hiki kwa ajili ya kusaidiana kwenye shida na raha. Lakini pia hiki kikundi vijana wengi tumetoka nao mkoa mmoja waliopo kwenye kikundi hiki, japo tuko watu mixer tofauti tofauti. Pia lengo la kikundi hiki ni kusaidiana kwenye shida na raha. Kwa hiyo tunaendelea kufanya vizuri kwenye hiki kikundi, na hata leo tulikuwa na hafla moja kubwa sana, na mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Nyamagana, na tumefanya vizuri, lakini pia ametuasa vitu vizuri. Kwa hiyo tunatamani kufanya vizuri zaidi ya hapa, vizuri kwenye hiki kikundi, na hata leo tulikuwa na hafla moja kubwa sana, na mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Nyamagana, na tumefanya vizuri, lakini pia ametuasa vitu vizuri. Kwa hiyo tunatamani kufanya vizuri zaidi ya hapa. Asante sana.
Nini malengo yako kwa baadaye?
Malengo yetu kwa baadaye sisi hiki kikundi ni kuwa kikundi kikubwa na kiwe kikundi ambacho kitakuwa ni mfano kwa ajili ya vikundi vingine vidogo vidogo vinavyokuwa, lakini pia kikubwa zaidi ni kusaidiana katika shida na raha, na pia kwenye mitaji. Na ndio maana lengo letu ni kununua usafiri kwa ajili ya kujipanua kwenye kipato cha kikundi, kwa ajili ya kuingiza kipato kwenye kikundi. Lengo letu kubwa kabisa ni kujipanua zaidi ya hapa tulipo. Mimi kama mlezi wa kikundi, rai yangu kwa wanachama ni kuwa waaminifu pale wanapokuwa wamepewa pesa, ziwe ni za serikali, ziwe ni za sisi kwa sisi kama wanachama, waweze kuwa waaminifu ili tuendelee kukuza mtaji wa chama hiki, ili kesho tuje tuwe juu zaidi ya hapa tulipo.